Basi leo ni hafla kama mnavyoona, pia ofisi yetu imepambwa. Ni sisi wana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wabunge wetu wa jimbo la Kalenga, lakini pia wa viti maalum wanakuja kuchukua fomu za kugombea nafasi ya ubunge Chadema jimbo na viti maalum. Kwa hiyo leo ni mahususi kabisa kwa ajili ya zoezi hilo. Kwa hiyo mgombea ubunge wa jimbo la Kalenga, lakini pia ni katibu BAWACHA Taifa Grace Tendega amekuja hapa ofisini kuchukua fomu ya jimbo la Kalenga. Lakini pia kuna mbunge wa viti maalum pia mwingine amekuja kuchukua, naye ni katibu wa wilaya ili Iringa vijijini Amida Tanda, naye anachukua fomu ya kugombea viti maalum, ubunge viti maalum. Kwa hiyo zoezi hilo ni mahususi kabisa tarehe ya leo. Karibuni sana.
Wanawake! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Iringa, Mheshimiwa mwenye katibu wa BAWACHA mkoa wa Iringa, Mheshimiwa katibu wangu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya wa BAWACHA na katibu, waheshimiwa kina mama wapenzi kabisa, asalamu alaikum. Bwana Yesu nimewahi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Waheshimiwa viongozi na akina mama, naishiwa maneno ya kuzungumza kabisa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutuweka salama kwa tukio lote lililotokea hapa. Mungu awabariki sana. Amina. Nimejikuta nashindwa maneno ya kuzungumza kwa upendo ambao mmeuonyesha kwangu. Najua chama kilitangaza kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 10 ndio siku za kuchukua fomu. Nikawa najisogeza sogeza kwamba nitaenda kuchukua tarehe 9, 10 nitarudisha. Jana nikapigiwa simu na nyie kina mama, mkaniambia Grace, tunakuchukulia fomu. Nikasema yamekuwa haya kina mama wa Iringa. Peoples. Napenda kuwapongeza sana sana sana.
Makamanda peoples. No hate. No fear. Asanteni sana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa uzima ambao ameweza kutujalia tumeweza kukutana. Lakini tena yani nina furaha jamani. Ninashukuru sana wanawake wa jimbo la Iringa mjini. Mnatupenda sana Iringa DC na hasa Kalenga. Mmekubali kuacha shughuli na kuja, lakini kwa kitendo cha kuja kumchukulia fomu katibu wetu mkuu wa BAWACHA Taifa. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa upendo wenu. Yani naona ushirikiano wenu ni mkubwa sana kwa kila jambo, kwenye misiba na leo kwa kweli ninawapenda sana. Asante. Mimi nawashukuru sana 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 kwa kweli. Naomba tumpiganie mwanamke mwenzetu tu kwenye jimbo la Kalenga. Saizi ni ushindi peupe jamani. Mwanamke apate kura nyingi. Ninatamani tushinde peoples. Kwa kweli naombeni jamani, hata wakati wa kampeni karibuni sana, tutapanga ratiba, tutakuja kuona nyinyi, tunawakaribisha, njooni kwetu.
Ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana leo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020 nimefanikiwa kuja kupata fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kalenga, na kwa kweli kwa kipekee kabisa niwashukuru wanawake wa mkoa wa Iringa na hasa wa jimbo hili la Kalenga kwa umoja wao na ushirikiano wao wameweza kunichukulia fomu hii kwa ajili ya kugombea jimbo hili. Nawashukuru sana kwa kuniamini kwao na kwa upendo wao mkubwa na kwa kuona kwamba kweli nina uwezo wa kugombea jimbo hili. Hii si mara yangu ya kwanza.
Lakini niwaahidi tu kwamba kwa moyo waliouonyesha, endapo nitapata ridhaa kutoka kwenye chama changu, basi nitawatumikia kwa moyo mmoja na kwa sitawaangusha kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa kupata nafasi hii ya kuchukua fomu leo kwa ajili ya kuingia kwenye kura za maoni ya chama changu Chadema, na kwa kweli namshukuru Mungu kwa upendo mkubwa walioonyesha wananchi wote. Kwa kweli ukitaka kuangalia hasa kwa chama chetu, wanawake wamejitokeza sana. Tukianzia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao CCM waliweka mpira kwa pani wakakimbia nao, tulikuwa na wanawake wengi ambao wamegombea kwenye vitongoji na vijiji na mitaa. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia wanawake wengi wamegombea nafasi za ubunge wa jimbo, sio viti maalum, ubunge wa jimbo. Na sio kwamba wanaenda wakati hawajiwezi, wana uwezo mkubwa sana katika kufanya kazi za siasa. Na wanawake wamejitokeza katika nafasi zingine, na mtaona kwa sababu ndani ya chama chetu kura za maoni zitafanyika kuanzia tarehe 13 kwenda mbele, lakini madiwani watachukua fomu wanawake wengi wamepania na wapo watachukua fomu kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 17 kwa chama chetu. Kwa hiyo mtawaona wanawake wengi wenye uwezo mkubwa, wenye weledi wa kutosha wanakwenda kuchukua fomu hizo. Kwa hiyo wanawake wameongeza hamasa ya kuchukua fomu, na nadhani kwa sababu ya changamoto kubwa ambazo wanazipata katika jamii.
Ni Chobisasi Mgonukulima, ndio mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Iringa. Kwa nini kama Baraza la Wanawake mkoa wa Iringa tumemchukulia fomu? Tumerudia kwenye historia. Katibu mkuu wa Baraza la Wanawake BAWACHA Taifa ni jasiri. Kugombea jimbo sio anaanza leo. Kwa maana kila kona unapotembea wanamtaja Grace Tendega, wanajuta kwa nini vipindi vyote hivyo hawakusimamia ili atangazwe. Sababu alikuwa anashinda lakini alikuwa atangazwe. Nafikiri wananchi kiujumla wamejipanga vizuri. Kwa safari hii lazima Tendega afanye nini? Atangazwe. Amegombea 2005. Amegombea uchaguzi wa marudio 2010. Sasa spirit ile yake walioona hoja za msingi alizokuwa anazisemea kuhusu jimbo la Kalenga ni hoja ambazo amezijenga akiwa bungeni akitetea jimbo la Kalenga ambalo tayari lina mbunge wa CCM. Sasa wamejifunza wananchi wa Kalenga kwa kumbe tu huwa tunamwacha huyu ndio mtetezi wetu. Sasa sisi kama wanawake wa mkoa wa Iringa tukaona itakuwa ni busara tuwaunge mkono wananchi wa jimbo la Kalenga kumchukulia fomu mpendwa wao Grace Tendega ambaye wanataka awe mbunge wao, ili yale yote atakayoenda kuyajenga kwenye bunge litakaloanza Novemba mwaka huu 2020, basi yale aliyokuwa anayasema yote kuhusu jimbo la Kalenga aseme akiwa mbunge wa jimbo la Kalenga. Na ni ukweli katibu wetu ni jasiri.
Kwanza kwa majina naitwa Hamida Ali Tanda, kwa sasa ni katibu wa wilaya Iringa DC. Iringa DC yenye majimbo mawili ambayo ni jimbo la Kalenga na jimbo la Isimani. Lakini mimi natokea kwenye jimbo la Kalenga. Kitu ambacho nimekiona kwa wanawake wa Kalenga, kwanza wako tayari kupokea mabadiliko, hiyo ni kwa muda mrefu. Lakini kitu ambacho nimekiona kingine ni namna ya kuwasemea wanawake. Nikiwa miongoni wa kuwasemea wanawake. Wanawake tuna vitu vingi tunakutana navyo na tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuwezeshwe au tuweze kuvifanya ili tuweze kujipatia maendeleo. Na mimi kama mwanamke nimeamua kutia nia nafasi hii. Kama nikipata nafasi nitakuwa msemaji wa wanawake. Najua wanawake, niseme kwa asilimia kubwa, yani ndio ambao wanasababisha maendeleo. Wanawake ndio ambao wanatunza kina baba na watoto. Kwa hiyo wana nafasi kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo nikaona kama mimi nikiwa mtu ambaye nimechukua nia ya kugombea na nikapita, basi nitakuwa nafasi ya kuwasemea wanawake na kuwaletea maendeleo.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools.
Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.